Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Christopher Magombele, ni mwandishi na mnenaji wa habari njema za ufalme wa Mungu. Karibuni sana watoto ambao mnapendwa sana, tuweze kujifunza habari njema za Baba yetu aliye mbinguni. Siku ya leo tukajifunze nini maana ya kukaa ndani ya Yesu. Kwa nini Yesu alisema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Basi leo tukadadafue zaidi kiundani. Kikubwa, tega sikio lako, weka akili yako mahali hapa ili ukapate kuelewa zaidi. Kitu cha kwanza, Mungu anatupenda sana. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu haujawahi kupungua hata nukta moja. Na Mungu anatupenda wanadamu wote upendo ulio sawa sawa. Jinsi alivyompenda Elia ndivyo jinsi anavyokupenda wewe. Jinsi alivyompenda Daudi ndivyo jinsi alivyokupenda na wewe. Shida inakuja wapi? Kupitia Adam, binadamu wote tulirisi dhambi, kwa sababu tulikuwa ndani ya Adam, tumetoka kwa Adam. Kwa hiyo kupitia Adam wanadamu wote tulirisi dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kupitia Adam wanadamu wote tulihesabiwa kufa. Ndiyo ilikuwa stahiki yetu. Kwa hiyo kifo ndicho kilikuwa stahiki yetu, na hii ni kwa sababu ya dhambi. Na dhambi hii ndiyo ambayo ilileta utengano baina yetu na Baba yetu aliye mbinguni. Lakini upendo wa Mungu kwetu haukupungua hata nukta moja. Mungu alitupenda vile vile. Ndio maana Adam na Hawa walipoasi, Mungu alishuka. Alishuka bustanini akamuita Adam, Adam, uko wapi? Kwa japokuwa Adam na Hawa waliasi, lakini upendo wa Mungu ulisimama pale pale. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaleta utengano sasa, kumfanya Adam akae mbali na Mungu, ni dhambi. Dhambi ndiyo ambayo iliharibu kila kitu, ikaleta utengano baina ya Mungu na sisi. Kwa hiyo Mungu anatupenda sana sisi, lakini anaichukia hii dhambi hii ambayo ilileta utengano, ikatufanya sisi tuwe mbali na Mungu, ikatufanya sisi tukae mbali na uso wa Mungu. Naomba uweze kuelewa hapa. Kwa hiyo kwa sababu Mungu alichukia dhambi, na ili tuwe karibu tena na Mungu, na ili ule umoja urudi kama zamani, ilibidi dhambi hii iondolewe ndani yetu. Na hii ndio sababu, kwa maana hiyo Mungu alivyoupenda ulimwengu sana, Mungu alivyopenda kukaa karibu na sisi, kuongea na sisi kama baba na mtoto wanaopendana sana, ndipo Mungu akamtoa mwanae wa pekee ili aje kufa kwa ajili yetu. Kwa nini kufa kwa ajili yetu? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo sisi wanadamu, kwa sababu ya dhambi, ilikuwa tufe na tusiwahi kurudi tena. Ndio ilikuwa stahiki. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu alitupenda sana na ndani ya moyo wake alitupa nafasi kubwa sana, akatupatia nafasi nyingine. Mungu asingaliweza kuona watoto wake wanaangamia kwa sababu ya dhambi. Ndio neno linalosema hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtoa mwanawe pekee kudhihirisha upendo ili kuiondoa dhambi, kudhihirisha upendo wake kwetu kwamba mimi bado nawapenda. Lakini sisi Hatuelewi upendo wa Mungu, bado tunakaa mbali na uso wa Mungu. Ila Mungu anadhihirisha upendo wake kwamba mimi bado nawapenda vile vile. Msijione nyinyi ni wazambi, msijitenge mbali na uso wangu. Mimi ni baba yenu, bado nawapenda upendo ule ule. Akamtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Yesu akafa kwa ajili yetu sisi. Ilikuwa sisi tufe, lakini Yesu akafa kwa ajili yetu. Akapitia mateso yote kwa ajili yetu. Hebu fikirieni upendo huu wa Mungu ulivyo katika maisha yetu, kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu alivyokufa pale msalabani, alituwakilisha sisi. Kwa hiyo sisi tulikuwa ndani yake kwa njia ya imani. Ndio maana nawaambia wokovu tunaupata kwa njia ya imani. Na alivyofufuka pia sisi tulikuwa ndani yake kwa njia ya imani. Na alipo mbinguni sisi tupo ndani yake kwa njia ya imani. Kwa hiyo Yesu anatuwakilisha sisi. Hii ndio sababu Yesu alisema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Kwa hiyo tunapoamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka ili mimi niupate uzima wa milele, huko ndiko kukaa ndani ya Yesu. Na je, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo unathibitishije, yani unaweka uthibitisho gani kwamba unaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka ili niupate uzima wa milele, ili nisamehewe dhambi zangu? Unathibitishaje imani yako? Lazima imani iwekwe katika matendo, na ishara ya uthibitisho ni ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo unapobatizwa unadhihirisha kwamba mimi nimo ndani ya Yesu. Kipengele cha pili kinachokuja ni Yesu anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo sio tu kukaa ndani ya Yesu, na maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu. Maneno ya Yesu ni yapi? Maneno ya Yesu ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapobatizwa Yesu, unaangalia Yesu alisema nini? Yesu alisema kwamba kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unapobatizwa utaanza kuwa mtu wa maombi, kwa sababu maneno ya Yesu yanakaa ndani yako. Yesu yumo ndani yako. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo ule umoja baina yetu sisi na Mungu unarudi tena. Kwa hiyo Yesu alifanya upatanisho kati ya sisi na Mungu, na ndiyo furaha ya Mungu kuwa karibu na sisi, na ndiyo sababu alimtoa mwanawe wa pekee ili kudhihirisha upendo wake na kuleta upatanisho tena na kuondoa dhambi hii ambayo inaleta utengano baina yetu na Mungu wetu aliye mbinguni. Na sio kwamba ondoleo la dhambi aliondoa dhambi kabisa. Dhambi bado ipo duniani, lakini kupitia kuomba msamaha na kukaa ndani ya Yesu tunapata ondoleo la dhambi, tunajilinda na dhambi isiweze kuingia ndani yetu. Hiyo ndio maana halisi. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa maombi sana, unapokuwa mtu wa kusoma neno, unajiwekea ulinzi wa kutokuitenda dhambi ile. Unakuwa na nguvu ambayo inakusaidia kuweza kujitenga mbali na dhambi. Ndio maana hapa duniani tunakaa kwa maombi, watu wa Mungu. Bila maombi huwezi ukaishinda dhambi, itakutwanga, itakushambulia. Yesu asema na maneno yangu mkiamini. Kwa hiyo tutakuwa watu wa maombi. Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Ni maneno ya Yesu haya, alisema ukiamini ukayafanya yatatimia sawasawa na Yesu alivyosema. Kwa hiyo Yesu alileta upatanisho kati yetu na Baba yetu aliye mbinguni. Na ndiyo furaha ya Mungu kuona furaha yetu inatimia.
Kwa sababu tukiwa karibu naye, lolote tuombalo atatutendea ili furaha yetu ipate kutimia. Kwa hiyo Mungu anapenda sana kukaa karibu na sisi. Na ndio maana anaichukia dhambi ambayo inaleta utengano baina yake na sisi. Kwa ndugu zangu, ni muda wetu wa kuishi kwa maombi ili tukae na Mungu kwa njia ya imani. Maana Yesu asema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa Yesu kule mbinguni anatuwakilisha sisi. Sisi tunavyoomba, Yesu anatuombea na Mungu anatimiza ili furaha yetu ipate kutimia. Kwa ndugu zangu, Mungu anatupenda sana. Tukae ndani ya Yesu, tumwamini Yesu, tuwe watu wa imani. Yesu, Biblia inasema na hao waniabuduo waniabudu katika roho na kweli. Kwa tunamwabudu Mungu katika roho kusikoonekana. Hatumuoni, lakini tunaamini yeye yupo. Na tunamwabudu katika kweli, kutoka ndani ya moyo wetu tunamwabudu Mungu. Hatumwabudu kinafiki. Haufai kumwabudu Mungu kinafiki. Unamwabudu Mungu kutoka ndani ya moyo. Hicho ndiyo kitu ambacho kinatakiwa kabisa katika ibada, kutoka ndani ya moyo wako.